Leo tunajifunza nguvu ya jina. Sema nguvu ya jina. Nguvu ya jina. Leo nataka tuchokonoe kidogo. Tutembee kwa dakika 30 tu. Tuangalie nguvu ya jina. Kuna mahali nataka tufike. Siku ile kuna mahali hatukufika. Nilikwambia jina ni alama ya utambulisho wa mtu au kitu. Jina ni alama ya utambulisho wa mtu au kitu. Jina lako ni utambulisho, inakutambulisha katika ulimwengu wa roho, katika ulimwengu wa mwili. Nikasema jina la mtu lazima libebe mambo manne, tukajifunza mambo mawili. Jambo la kwanza nilisema jina limebeba maana. Jina lako limebeba maana, na maana ni tafsiri ya ndani ya wewe. Tabia unazobeba zingine zinaendana na jina. Nikakwambia Abraham, jina lake lilikuwa ni baba wa heshima. Maana yake Mungu akaona nataka nimfanye kuwa baba wa mataifa, inabidi nimuite Ibrahim. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema jina lina mamlaka yake. Mamlaka ya jina ni nguvu ya kisheria, ya kiroho, ya kiutendaji. Unaweza ukakwama kwa sababu ya jina lako. Haleluya. Unaweza ukakwama kwa sababu ya jina. Na ndio maana Mungu aliamua kuwabadilisha majina watoto wake ili waende viwango vingine. Nikakwambia unaweza ukawa na jina zuri sana linaitwa Baraka, lakini jina linalo operate katika ulimwengu wa roho sio jina la Baraka. Jina Baraka ni pambo la nje, lakini ndani kuna jina lenye nguvu linalo operate. Haleluya. Wewe hujawahi kuona mtu anaitwa Baraka lakini ni mlevi? Unanielewa? Baraka lakini ni bahili. Baraka lakini ukikutana naye lazima ujeruhiwe. Haleluya. Baraka ukikutana naye lazima ubarikiwe. Kwanza ukimuona tu lazima utabasamu, kwa sababu anaitwa Baraka. Ukiongea naye unasikia uponyaji. Lakini ni Baraka ukikutana naye tu panga. Jina ni tofauti na matendo. Jina ni tofauti na tabia. Jina lazima liendane na tabia. Kwa hiyo unaweza ukapewa jina zuri, lakini katika ulimwengu wa roho hilo sio jina la kwako. Sisi wa Malila, mtoto akizaliwa hapo nyuma ilikuwa lazima wampe majina haya mawili. Lazima awe na jina unalompa na jina la babu au la bibi. Unaelewa vizuri? Yanakuwa haya mawili, sijui makabila mengine. Mimi jina langu ni Baraka, lakini babu yangu ni Amoni, kwa hiyo kule wananiita Amoni. Jina namba part 2. Na kabla sijaokoka nilikuwa na tabia za Amoni. Nilikuwa na tabia za nani? Copyright. Nilikuwa na hasira, na Amoni naye alikuwa ni hatari. Alikuwa na wake wawili. Na mimi kabla sijaokoka nilikuwa na wake wengi. Haleluya. Kabla sijaokoka nilikuwa malaya kama babu yangu Amoni alivyokuwa malaya. Unashangaa nini? Kwani malaya hawapo? Na mimi nilikuwa malaya kabla sijaokoka. Babu yangu naye alikuwa mtata, malaya kweli kweli. Nilibeba ukali. Babu yangu nilishawaambia siku moja alikuwa anawapiga akina bibi kwa mpini wa kupigia mahindi. Akina bibi wakisikia amerudi tu wanapanda darini wajifiche. Na mimi nilikuwa hivyo kabla sijaokoka. Maanake jina lilikuwa Baraka, lakini haikuwa Baraka. Lilikuwa Amoni. Na Amoni sio Amoni, ni Amoni tabia. Mpaka nilipookoka vile vitu viliyeyushwa kwa nguvu Ya mwana-kondoo. Haleluya. Haleluya. Unajua ukiona unaogopa kwamba mimi nilikuwa mlevi kabla sijaokoka, ujue hujaokoka. Kama ulikuwa mchawi, ukiona unaogopa kwamba mimi nilikuwa nakula nyama za watu kabla sijaokoka, ujue hujaokoka. Haleluya. Ukiokoka ya kale yanapita, yanakuwa mapya. Kwa hiyo nilikuwa na jina Baraka, lakini tabia zangu hazikuwa baraka tangu nikiwa katoto. Nishawahi kuambia mimi nilikuwa napigana na bibi mzaa baba. Piga ngumi bibi. Hapo nikajamaa kajonjo mitu kama kajogoo kakati. Bibi akileta utani ngumi ta. Sasa sina hata nguvu, lakini ile asili ya baba. Hello. Hello. Unaweza kuwa na jina zuri Neema, lakini matendo yako ni ya neema neema. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Kila jina lina nguvu ya kisheria, ya kiroho, ya kiutendaji. Unaweza ukawa na jina kwa nje, lakini kwa ndani utambulisho wako ni mwingine. Ngoja tusonge mbele kidogo. Kila nguvu, kila jina limebeba kusudi, sababu ya kuwepo. Kwa unapompa mtoto jina, ujue unaachilia sababu ya kuwepo. Na ndio maana tusiwape watoto majina ili mradi tunawapa. Nomenclature imeanzishwa na Mungu, ina makusudi yake. Taaluma ya kuita majina ni ya Mungu, na majina yanaachiliwa kwa kusudi. Na ndio maana majina ya watoto wetu lazima yatoke mbinguni. Haleluya. Haleluya. Lazima yatoke wapi? Mbinguni. Yanatokaje mbinguni? Mungu anakupa jina. Wamama mnatakiwa mwage makini sana mkiwa wajawazito, maana Mungu anawapaga majina. Mkiwa wajawazito Mungu anasemaga na nyie, ila wengine hawaelewi. Mungu amesema huyu mtoto utamwita Baraka, wewe unamwita Bakari. Wewe unamjua Bakari wewe? Haleluya. Na ndio maana kuna vifungo vingine vinakuwa vinatesa. Halo. Wengine wanaita majina sifa. Nimuite jina la mama yangu mkubwa. Mama yangu alikuwa ananipenda. Wewe, kusudi la mama yako sio la mtoto. Mtoto ni mtoto, mama yako ni mama yako. Mpe jina lake. Halo. Kuna ngoja kwanza. Okay, twende mbele. Kila jina limebeba hatima. Inaweza ikawa hatima njema au hatima mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa usimpe mtoto kwamba mama yako anaitwa Senje, mtoto wangu ataitwa Senje. Senje ni Senje, na aliyezaliwa amezaliwa kwa msimu wake, kwa kusudi lake, kwa wakati wake. Haleluya. Okay. Leo nikupe kitu kidogo alafu tukaombe. Vitu vya kuzingatia kuhusu jina. Nakupa mambo mawili alafu tukaombe. Jambo la kwanza, jina la mtu ndiyo password ya kuingilia kwenye maisha yake katika ulimwengu wa roho. Jina lako ndiyo password yako katika ulimwengu wa roho. Hapa naongea mambo ya ulimwengu wa roho. Yohana sura ya 10 mstari wa 10, neno la Bwana linasema, Yohana Mtakatifu sura ya 10 mstari wa 10, mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Jina lako ni password ya kuingilia kwenye maisha yako katika ulimwengu wa roho. Ulimwengu wa roho unapotaka kuingia kwenye maisha yako, aidha kuleta baraka Au kuiba, kuchinja na kuharibu. Wanatumia password ambayo ni jina. Haleluya. Wiki iliyopita Mwinji mstaafu aliwapa ushuhuda wa namna ambavyo kuzimu ilifanya rada mpaka kutafuta aliko kupitia jina lake, na wakaja hapo wametega kwenye simu kombora ili wammalize. Wangapi walikuwa? Simlisikia ule ushuhuda? Pale mganga alichofanya ni kupiga rada, akadaka jina. Oh, jina ni fulani. Alipoingia kwenye ndani akaona huyu ndani kuna nyota, yuko hapa. Yaani kupitia jina lako katika ulimwengu wa roho, shetani ulimwengu wa giza wanaweza kufanya rada wakajua sasa hivi huko kanisani umekaa kiti namba ngapi, kutokea wapi, kupitia jina lako. Halo. Jina ni password ya kuingia kwenye maisha ya mtu katika ulimwengu wa roho. Na ndiyo maana ulimwengu wa giza wanachukua majina wanapeleka kwenye madhabahu zao, wanaanza kuyaimbilizia. Jina ndiyo password yako. Hata kwenye eneo la mafanikio jina ndiyo password yako. Halo. Halo. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 mstari wa 9 mpaka wa 14. Kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 mstari wa 9 mpaka wa 14. Maneno ya Bwana yanasema, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 28 9 mpaka 14, neno la Bwana anasema, yule mwanamke akamwambia, angalia, unajua ulivyofanya Sauli, jinsi alivyokatalia hao wenye pepo wa utambuzi na wachawi katika nchi. Mbona basi wanitegea tanzi uhai wangu ili kuniua? Naye Sauli akamwapia kwa Bwana akasema, aishivyo Bwana, haitakupata adhabu yoyote kwa jambo hili. Ndipo yule mwanamke aliposema, je, ni nani nitakayekupandishia? Naye akasema, nipandishie Samueli. Hata yule mwanamke alipomwona Samueli alilia kwa sauti kuu. Na yule mwanamke akamwambia Sauli akasema, mbona umenidanganya kwa kuwa wewe ndiwe Sauli? Mfalme akamwambia, usiogope, waona nini? Yule mwanamke akamwambia Sauli, naona Mungu anatoka katika nchi. Naye akamuuliza, ni mfano wa nini? Akajibu, ni mzee anazuka, naye amefunikwa vazi. Basi Sauli akatambua ya kwamba ndiye Samueli mwenyewe, akainama uso wake mpaka nchi akasujudia. Hiki ni kisa cha mfalme Sauli na nabii wa Bwana Samueli. Samueli akawa ameshakufa, muda wake umefanya nini? Umeisha. Sauli ni mfalme, alizoea kila wakati ili asikie sauti ya Bwana na maelekezo, anaenda kwa nabii wa Bwana Samueli. Samueli anamwambia, Bwana anasema hivi, Bwana anasema hivi. Sauli alipokengeuka, Samueli naye amekufa. Sauli anaomba Mungu asemi chochote. Akaamua kwenda kwa mganga wa kichawi. Akaenda kwa mganga. Mfalme ameenda kwa mganga. Alipofika kwenye madhabahu ya yule mwanamke mchawi, akasema, nipandishie Samueli. Alitaja jina la nani kwenye madhabahu ya giza? Jina la mtu. Nimekuambia jina lako ni password. Wachawi wanapotaka kuloga lazima wajue jina kamili ni nani. Sauli akasema nipandishie. Yuko kwa mganga, nipandishie Samueli, nabii wa Bwana. Jina ni password. Yule mwanamke akapiga manyanga yake pale. Alipotaja lile jina, Samueli ashakufa.
Akaona jamaa anatokea piu, huyu hapa. Samueli alishakufa, lakini mchawi alipoita jina Samueli akatokea. Wanyakyusa ni waonye yale mambo ya kulia misibani ya kutaja majina ya waliokufa, mnawaita yo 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 yo, mnawataja na fulani na fulani na fulani na fulani, mnawaita watakuja. Mchawi ameita jina la Samueli, Samueli panda. Samueli katokea piu, niko hapa, mnataka nini? Sauli alitumia jina la Samueli, alipeleka jina la Samueli kwenye madhabahu ya kichawi. Mtu ashakufa, jina lake limepelekwa kwenye madhabahu. Alipoitwa tu, pamoja na kwamba ashakufa, kwa sababu jina ni password, Samueli katokea huyo hapa. Waliokufa wapo, roho zao zipo. Haleluya. Huyu alienda na jina la mtumishi wa Bwana kwenye madhabahu ya kichawi, na alipolitaja tu kwenye madhabahu vitu vikaitika. Ni wangapi majina yao yamepelekwa kwa waganga hapa? Akitaja tu jina lako pa, maisha yako yote yanakuja pale. Haleluya, haleluya. Ndio maana waganga wengine ukitaja, kwa mfano wakitaja kama jina langu hapa Baraka, anaweza hata kataka kumpiga huyo mtu ambaye ameenda kwa mganga. Unanielewa vizuri? Yaani nisikilize, jina lako likiwa vizuri likiwa super, limezindikwa kwa damu ya Yesu, limenuizwa damu ya Yesu, limebarikiwa na Bwana, likitaja tu kwenye madhabahu ya kichawi, mganga akitaja tu Baraka, ninapotokea nakuta radi zinapiga mishale ta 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 kama makombora ya nyuklia. Anasema umeniletea nini wewe? Ondoka hapa. Kwa sababu ameingia password ambayo sio yenyewe. Halo. Halo. Kwa wachawi wanapotaka kuloga maisha ya mtoto wako, wanachukua jina, wanapeleka kwenye madhabahu, afu wanaanza kulitamkia, huyu fulani awe ni mtu wa magonjwa maisha yake yote. Unashangaa kwenye maisha yako magonjwa yasiyoeleweka, mara hili mara hili mara hili mara hili. Unapima hata waelewi ugonjwa wenyewe ni nini. Watu walishaingia kwenye maisha yako, wameingia kupitia jina lako, wameharibu, wamechafua hilo jina. Shangaa mwingine. Oho. Na nyie vijana wangu, mabinti nyie mnaopenda kuingia kwenye mahusiano, kwa mwaka unaingia kwenye mahusiano na wanaume 30, wote unaachana nao, hakuna wa kukuoa hata mmoja. Mko pabaya, kwa sababu wanaume wengine wanaenda na majina yenu kwa mganga, anasema huyu ameniacha, nataka anaitwa nani, ten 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 fulani, huyu hakuna kuolewa kwa sababu ameniacha. Wanachukua tu jina fulani, hakuna kuolewa. Halo, kwisha habari. Atakuja huyu anakuacha, huyu anakuacha, huyu. Na nyie vijana mnaojifanya nyie ndo vidume mabeberu, unaenda kwa mtoto wa watu huyu, Namwacha huyu. Kuna mabinti ni super,